Shalom, shalom watu wa Mungu. Ni wakati mwingine tunaenda kujifunza juu ya ibada halisi. Ibada halisi ni mahusiano baina ya mwanadamu na Mungu ambayo yapo katika asili halisi ya uumbaji. Yaani kile alichokikusudia Mungu katika mwanzo wakati anamuumba mwanadamu, lile lengo la mwanadamu kuumbwa na Mungu ndilo limebeba ibada halisi. Na ibada halisi inafungwa katika mahusiano ya mtu na Mungu. Na hapa tunaenda kuona katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 25. Utasoma kwa wakati wako vizuri, lakini nitakuonyesha kisa cha Yesu na mwanamke Msamaria ambaye amekutana naye kisimani, ana status ya kahaba. Na katika maongezi yao tunaona moja kwa moja kuna vitu vinabainika pale. Mwanamke Msamaria anaona kwamba Yesu ameweza kuona mambo yake asilini katika namna ambayo sio ya kawaida, anakubaliana na Yesu na kumuona ni nabii, jambo ambalo linaamsha kiu yake ya kufunguka kuuliza swali lake la msingi ambalo juu ya ibada halisi au namna sahihi ya kukutana na Mungu ni ipi. Kwa sababu yeye ni Msamaria, wazee wao wamewaagiza kuabudu katika mlima, lakini Yesu ni Myahudi, wazee wao wamewaagiza kuabudu katika hekalu Yerusalemu, hekalu la Sulemani. Lakini sasa Yesu anampa majibu tofauti na mategemeo ya mwanamke kulingana na kuuliza kwake. Yesu anamwambia mwanamke, unisadiki, na sio mwanamke mama, unisadiki, kwa maana kwamba saa inakuja hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala kule Yerusalemu, maana mnaabudu msichokijua. Saa inakuja na sasa ipo, waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, na sio Mungu tu, manake Baba, akimaanisha chanzo, kwamba wakati unakuja na sasa upo, akimaanisha yeye na wachache anawafahamu kwamba kuhusiana na Mungu ambaye ni Baba, ambaye ni chanzo cha wote, kutaundwa na misingi ya ibada ya roho na kweli, kwa maana kwamba ni ufahamu ndani ya muhusika kwamba Mungu ni roho, mwanadamu pia ni roho aliye ndani ya mwili ambaye ana nafsi. Kwa ili ahusiane na baba yake au chanzo chake, lazima arejelee katika namna ya roho ili ahusiane naye. Baada ya hapo katika namna ya kweli. Kweli ni nini? Kweli ni muunganiko wa neno la Mungu, imani na maagizo yote ya Mungu, namna ya mwanadamu kuenenda. Kwa huwezi ukamwabudu Mungu katika usahihi na utimilifu ikiwa hujamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ni lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Roho Mtakatifu apate nafasi kwenye maisha yako na akuunganishe na Mungu, uwe moyo.